Jubilei 2025, mahujaji wa matumaini. Ni mwaka wa jubilei, ni mwaka ambao ni mwaka maalum wa neema na rehema ambazo zinamwagika kwa ajili yetu sisi tunapokumbuka miaka hii, miaka 2025 tangu kuzaliwa kwa Mwokozi wetu ambaye ndiye aliyekuja kutupatanisha na Mwenyezi Mungu, ambapo ndio unapokuwepo uhai wetu, unapokuwa hazina yetu. Sasa Dominika ya leo ya 18 ya mwaka C wa Kanisa tunatafakari kuhusu hazina ya kweli na ya kudumu. Hazina ya kweli na ya kudumu. Hilo ndio wazo letu kuu ambalo linatuongoza. Hazina ya kweli na ya kudumu ndiyo msingi. Tena inasisitizwa ya kwamba ilipo hazina yako ndipo na moyo wako ulipo, kwamba pale ambapo umejiwekea hazina, kwa kweli moyo wako ndio uko pale, na kuilinda, kuhakikisha kila siku ipo na kuiongeza iweze kuwepo na kuwa nyingi hiyo hazina ambayo unayo. Inafananishwa na masomo tuliyotoka kusoma wiki hii iliyopita ya Injili ya Mathayo sura ya 13 kadiri ya mfululizo wa kawaida wa siku za wiki, ambapo tulitafakarishwa siku mojawapo ni kwamba yule mtu aliyeiona hazina ya maana nzuri, alikuwa mkulima yule, akaamua kuangalia kulia na kushoto, akaona hamna aliyemuona, akaamua kwanza kuificha ili isionekane na mwingine, alafu akaenda akauza vyote alivyo navyo, akaja kulinunua lile shamba. Kwenye shamba kulikuwa kuna hazina, kwa hiyo hiyo ndio hekima ya kutosha ya kununua hiyo, alafu ndani yake unakuwa na hiyo hazina yako. Lakini ufalme wa mbinguni pia ukafananishwa na mfanyabiashara aliyekuwa anatafuta lulu nzuri. Alipogundua kito cha thamani, lulu nzuri na hazina ya maana, akaenda kuuza vyote alivyo navyo, akaenda kuinunua, akafurahi. Sasa mhubiri leo ameanza hivi. Tumsifu Yesu Kristo. Mhubiri kaanza namna hii katika sura ya kwanza ya pili, na maana sura ya kwanza ya kwanza alijitambulisha yeye ni nani. Lakini hii ameanza leo na pili. Ameanza na neno ubatili. Ubatili mtupu, ubatili mtupu. Mambo yote ni ubatili. Mpaka hapo tu kwenye 2:1 ameongea ubatili, ameongea ubatili mara tatu. Ubatili mtupu, ubatili mtupu. Mambo yote ni ubatili. Kaanza na hiyo sentence ya msingi kabisa kwamba kila alichokiwaza ni ubatili. Mhubiri anasema yeye alikuwa ni mfalme, kwa mtawala huko Israeli. Alikuwa ana mali nyingi, alikuwa na vitu vingi. Kwa kweli alipitia anasa na starehe za kutosha. Mwisho wa siku aligundua yote ni ubatili. Kwa sababu kama ndavyo anasema kupitia 2:21, ameanza na kusisitiza na kusema namna hii: maana kwa mtu ambaye kazi yake ni kwa hekima na kwa maarifa. Hata kuna mwingine kazi yake ni hekima na maarifa ya dunia hii, na ustadi wa kutosha. Una elimu nyingi, profesa, dokta, mhandisi, engineer hivi, mtu mtaalamu wa mambo mbalimbali katika elimu yako, uko vizuri. Yaani nimetaja tu vichache hivyo ambavyo na nani, lakini uko vizuri. Au bausa, yani mwanajeshi, bausa, bonge la mtu na nusu. Tumsifu Tuliharibu kwa sababu tutengeneze kwenye tuko taratibu. Sasa hatukuwa na hekima ya kwamba utengenezaji wenyewe huchukua muda mrefu, ndio maana tukaziharibu alafu tupate shida ya foleni kubwa. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani sasa sijui kama tuna busara ama tuna hekima, hatuna nini, kwamba uwezo wetu sisi ni mdogo, staili ya kutengeneza ni ndogo, alafu karibu mingi, alafu kabakia nini? Tumebaki kwenye foleni unalalamika. Kwa watu wanaanza kupiga pressure ya rafu na kuanza kulalamika ajali nyingi. Kristo kwa kweli, kwa hekima tu, ajali ya nchi hizi sasa hizi sio kwa sababu ya madereva, ni kwa sababu barabara ni finyu. Kama tunaelewana hapo vizuri. Ni kwa sababu barabara ni nini? Zimezidiwa na magari. Magari ni mengi kuliko barabara. Sio kwamba tuna magari mengi, ila kwamba barabara zetu sasa hivi ni finyu, yani finyu. Bila overtake, bila kanuni, kwenda Morogoro ufiki. Ufiki. Kwa sababu lori linaenda taratibu na tulitaka na lori lipite hapo hapo. Na tuna njia nyingine. Na ukaweka na kizuizi kabisa. Sasa huyu mwingine wa basi anapita saa ngapi? Si inabidi tu overtake ili afike Mbeya au afike wapi? Na ulitaka asafiri. Wewe unafikiri atafuata sheria? Wewe ataangalia traffic yuko wapi? Siku akikamatwa bahati mbaya, asipokamatwa maisha yanaenda. Na akipigwa ajali, ajali lazima ziwepo. Yaani hamna namna, ajali itakosekana. So barabara ni finyu na hiyo ndio halisi iliyopo. Na hizo ndio tumesafiri. Sasa kwa mfano kwa sasa tu barabara, yaani magari mengi lazima apite. Sasa ikipita huku, kwa sababu huku kuliharibiwa huku juu, yaani lazima foleni iwe kubwa sana. Sasa hatuoni, hatufanyi nini, na kwa nini tuliamua kuziharibu wakati hatuna uwezo? Hiyo ni shida, na yenyewe ni ubatili. Tumsifu Yesu Kristo. Na yenyewe ni nini? Ubatili. Mhubiri anaendelea kusisitiza ya kwamba una mali. Ukiangalia lengo la mali ni zuri, uwe na maisha mazuri. Sasa mali zetu za hapa mimi najadili ya kwetu hapa hivi. Ukiangalia barabara zake ni mbaya. Tunakoelekea kwenye mashimo. Sikuwepo kwenye Ekaristi mwaka huu. Sijui mlitafuta njia ya lami, mlitafuta ya lami. Na bahati yenu sikuwepo, ningewapitisha kwenye mabonde yenu hayo hayo. Kwa sababu lazima Yesu apite kwenye mitaa yenu, ndio hiyo iliyopo. Sasa wewe unapitaje kwenye lami wakati hujatengeneza huko? Kwa hiyo Yesu anapita sehemu ulipo wewe. Kwa hiyo huwa tunaenda kwenye makorongo ili ujitahidi uwe na upendo, utengeneze walau la kwako. Walau korongo lako litengeneze basi. Sasa ndio unapita mwenyewe humo. Ukija kujikwaa humo ndio unajikwaa mwenyewe. Wenzetu ambao hawakuwa na ubinafsi walijitahidi walau kutengeneza barabara zao zikawa nzuri, nchi zilizoendelea walikuwa hawana ubinafsi sana. Hata kama walikuwa nao basi labda walinyooshwa na watawala fulani wakatengeneza. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo wenyewe wao ni lami, vumbi labda kanunue dukani. Sasa mpaka ukanunue dukani vumbi, ni maana hakuna haja hizi story sasa. Kuna haja ya kuwa na gari kubwa la nini? Gari kubwa inapatikana nchi maskini. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani ukiona magari makubwa ya fahari ya maana utaikuta nchi gani? Nchi tajiri hawana shida na magari makubwa. Ya nini sasa? Wewe lami inafika nyumbani, unahitaji kubwa la nini? Wewe unapaki ka kwako hapa kanachukua watu wanne, watatu, wangapi? Weka hapo, umeenda usafiri. Kwa sababu shida sio hizo, sio magari, sio linyumba likubwa, sio nini, yani wanavyo. Na kama wanavyo hawana shida hizo. Huko ukishakuwa nayo sasa lazima ulitengeneze walione. Nanunua la maana, la show, watanitambua mtaani. Tumsifu Yesu Kristo. Na yenyewe naye ni ubatili. Kwa sababu baadaye kadiri ya mhubiri ukija kufa wataanza kuligombania urithi, mirathi. Somo la Injili la leo, ile mirathi. Sasa kama kuwekeza vizuri kwa watoto wako namna hii safi, kuwekeza watoto wako kuwapa elimu ya Mungu ili wawe na hofu ya Mungu, utakapo fariki wewe, kwanza watakuwa wanakuombea ufe mapema ili waje warithi. Tumsifu Yesu Kristo. Waje warithi mali. Yaani unakuta bado unaishi duniani, wanaomba baba upate ajali ufe, na mama mwenyewe kwa nini ufi ufi? Ili wenyewe warithi hiyo nyumba. Leo nafikiri watairithi hata serious, watauza wale hela kwa sababu haukuwekeza katika mambo. Ndio maana mhubiri ametafakari akasema hivi maisha yana maana gani? Kwa leo tunatafakari kuhusu maana ya maisha. Kwa nini Mungu ameniumba?
Huyu anakuambia hivi, huyu anakuambia hivi, huyu anakuambia, na yenyewe nayo ni. Kwa hiyo unakuwa na crisis, unakuwa na changamoto hizi. Niende wapi? Baba anakuambia hivi, mama akakwambia hivi, sio shangazi, mjomba anataka hivi, wengine sio wanataka wajukuu, wengine sio wanataka nini, wengine wako hivi, lakini wito wako halisi labda ulikuwa wito maalum. Kwa hiyo lazima usikilize dhamiri yako na kile ambacho unakiona kinaenda, kwa sababu hiyo itakuwa sio ubatili. Itakuwa sio ubatili. Ni lengo ambalo Mungu amekuumbia ambalo ni hilo. Sasa somo la kwanza limesisitiza kuhusiana na mambo ya ubatili. Kwa hiyo mhubiri amechunguza vitu vingi na akaviona kwa kweli vingi tunavyofanya ni ubatili. Tena ni kujilisha upepo. Kujilisha upepo ama kukimbiza upepo, inategemea na tafsiri ya Biblia unayoitumia. Kujilisha upepo ama kukimbizana na upepo. Utakimbia mpaka lini? Utajuana na hiyo. Sasa nini ambacho sio batili sasa kadiri ya mhubiri? Mhubiri ameona nini sio batili? Kwa sababu yeye alikuwa mfalme, akaona hata yenyewe anakufa. Mfalme anakufa. Alikuwa na mamlaka hayo, akaona yameisha. Alikuwa na sisi pengine tunaweza tukawa tunajigombania, tunahangaikia mamlaka au mali tulizonazo, tukawatenga wengine, tukawanyanyasa. Hasa sisi tunaingia kwenye uchaguzi, si ndio? Tumsifu Yesu Kristo. Tunaingia kwenye uchaguzi wa kidini, na wa kidini naomba huo mwezi ujao, sio mwezi huu. Mwezi huu tuna zoezi maalum hili la uzinduzi wa kapu la mama. Ndio maana tumeweka sanamu nne hizi, tutazikabidhi leo kwa ajili ya uzinduzi maalum, kwamba mwezi huu ambao unaendana na moyo mtakatifu, moyo safi wa mama yetu Bikira Maria, basi tuna uzinduzi. Zitembee katika familia zetu mwaka maalum huu, mwaka wa Jubilei, na tusali mari na Radio Maria wenyewe watawagawia bahasha. Kiwagawia hizo bahasha, basi mtakapokuwa mnatembelewa na Bikira Maria mtasali pamoja kama jumuiya, na tumewapangia ratiba. Katika ratiba hiyo basi mtapata baraka za mama. Sisi tutakuja kuzindua pia jumuiani, alafu mtaendelea na zoezi la namna hiyo. Nafikiri nimeeleweka vizuri. Kwa hiyo mwezi huu tunasema, kwa hiyo tutakapopita mapadri tutahamasisha kuhusiana na kuchagua viongozi wazuri. Kapu la mama liendelee, yani sisi tulikuwa kwenye marathon tukahamia kapu la mama kwa sababu ya mambo yetu yakawa mengi. Kwa hiyo mama yetu Bikira Maria atubariki mwaka huu, atuombee, hatimaye tustahilishwe kama yeye kufika katika ufalme wa kitu cha maana ambaye sio batili, yani hazina ambaye nimetoka kusema ya kudumu, ambaye ndio ya msingi. Kwa ndio hii ambayo tutakayofanya hapo baadaye. Sasa katika mwezi huu tutakapopita tutaeleza kuhusu uongozi wa viongozi pia wa jumuiya. Sasa huu ndio wa upendwi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu wenyewe ni vitu visivyoonekana, unaambiwa thawabu yake ni wapi? Mpaka mbinguni huko. Sasa mbinguni wewe unaijua iko wapi? Wewe mwenyewe ukiangalia unaona pale mwisho. Mpaka uje uipate hiyo mbingu wapi na wapi. Ndio maana vinavyoonekana watu wanavipenda, visivyoonekana hivi ni shida. Lakini hiyo ndo hazina ya vitu vya maana, hivyo visivyoonekana. Ndio maana mhubiri akagundua kwamba kuna maana ya maisha yajayo na hazina ya ufalme wa Mungu kuliko vitu vinavyoonekana, na hiyo ndio kitu ambacho sio batili. Na hivyo ndio vya msingi ambavyo tunavisisitiza siku ya leo. Lakini tuna uchaguzi wa serikali wa viongozi wetu wa kisiasa ambaye upo, ambao wengine wanasema upo, wengine wanasema haupo. Tumsifu Yesu Kristo. Wengine wanasema upo, wengine wanasema haupo. Kusikilizana hawataki. Yaani wenyewe pia ni ubatili. Kwa sababu lengo ni nini? La kwamba sisi ambaye tuko kwenye sehemu nzuri tunasema uwepo ili tuendelee. Wale ambao wanasema mnatunyanyasa hutaki kuwasikiliza. Kwa ni lengo la uongozi lilikuwa ni nini? Ni ninyi mbaki milele ili weje mkibaki milele hapo? Yaani nyinyi mmekuwa Mungu. So Mungu ndio wa milele. Kwa lengo lilikuwa ni wananchi waweze kupata maendeleo, waweze kuwa na uhuru wa kuchagua wanachotaka. Sasa na mimi nikienda ukaniambia kuna uchaguzi, alafu nikaenda kuna kitu kimoja, sasa nitakuwa naenda kuchagua nini? Mimi wasichagui vitu. Mimi naenda mimi na akili timamu. Ninapoenda kuchagua na kuna viko viwili, vitatu, vinne, vitano, nachagua kimoja wapo katika vile. Nikikutana na kimoja sichagui. Sasa nitakuwa nimechagua, umenilazimisha. Kwa hiyo sio uchaguzi. Tumsifu Yesu Kristo. Na kwa nini vikawa vyote hivi ni ubatili? Yaani hoja yangu ni ubatili. Ubatili huanza pale ambapo unapokuwa na kitu cha kibinafsi ambaye hakina kitu cha kudumu. Huo ndio ubatili ya mhubiri anaosisitiza.
Somo la pili ndio anatujibia kitu ambacho sio batili ni nini. Somo la pili amesema hivi: mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu. Na huo ndio somo. Yaliyo juu ndio yanayofanya usiwe batili, yaliyo chini yanafanya uwe batili. Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini, yatafakarini, yawazeni yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Yaani lengo la wewe kuwepo duniani ni nini? Na anasisitiza kwamba mlikufa kwa ubatizo na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofufuliwa, aliye kuhani wenu, aliye uhai wenu. Kristo ndio uhai, ndio na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Sasa akatoa onyo lingine, vifisheni, vifanye viwe vidogo viungo vyenu vilivyo katika nchi. Na akasisitiza uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya, uongo, kutamani, ibada ya sanamu, kwa sababu mlivua utu wa kale, sasa mmetengeneza utu upya. Sasa hapo hakuna sisi ni Wayunani na sisi ni Wayahudi. Hakuna waliotahiriwa na wasiotahiriwa. Unajua Wayahudi wao walisema ni taifa teule, kwa hiyo walikuwa kanuni yao ya kuingiza kwenye dini yao ni kutahiriwa. Kwa hiyo wakasema sisi ni Wayahudi, taifa teule la Mungu, ninyi ni Wayunani, watu wa mataifa. Ndio maana tukasema sisi ni Watanzania, sisi hatuna sisi wa huku, sisi wa huku. Wewe ndio unajua chama chako unachokifuata na kifuate hicho kwa sababu unakiamini hicho. Kwa hiyo sasa hicho kisiwe cha kila mtu, na kusiwe na ubaguzi, kusiwe na mauaji, kusiwe na utekaji, kusiwe na vitu visivyo vya maana ambaye havina lengo. Kwa sababu lengo ni nini sasa? Kwa ajili ya madaraka, alafu utakaa nayo mpaka lini? Miaka ngapi imefika umekufa? Tumsifu Yesu Kristo. Kwa mhubiri leo pamoja na somo la pili linatupa maana ya amana ama mali ambayo ya kudumu, kitu cha maana ambacho cha kudumu. Somo la Injili la leo limeenda moja kwa moja katika kuunganisha vyote viwili vizuri, somo la kwanza na la pili. Kristo. Mtu amemwendea Yesu, alikuwa anahubiri, ana umati kama hivi, akamwambia, Mwalimu, Rabi, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu. Binafsi huyo. Kimsingi marabi kadiri ya kitabu cha Hesabu na Kumbukumbu la Torati, rabi walikuwa na kadiri ya wakati wa Yesu, rabi walikuwa wanagawa pia urithi nani mali kama kuna changamoto. Kimsingi kama ambavyo nyinyi pia mnajua, mirathi huwa anateuliwa mtu wa kusimamia hiyo mirathi, ambaye unapofariki, ndio maana tunawaambia wazee na wastaafu muandike mali zenu ziwe za nani, wasije wakaja kugombania watoto wenu. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna wazee miaka 70 70 tunakufa hata wadogo sawa, lakini shafika huo umri, sijasema wa 70 wa leo ndo ana, sijasema hivyo mzee Kageuka, usije kaja kuninania. Kwa hiyo wazee, yani wazee na wastaafu 60 70 ngapi, angalia, weka vitu vikae vizuri. Weka vitu vikae vizuri hatimaye viweze ku sasa sijui kama muda wangu unanitosha, lakini niliwahi kuhusishwa kuwa mtu ambaye nimekabidhiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo ni dini, nilitaka kucheka. Nimekabidhiwa sasa wosia ambao umeandikwa kisheria. Yule mama alikuwa ni mtunza hazina wangu wa parokia ile, na hivyo akanipa wakati amekaribia kufariki, akaniambia nenda nyumbani, nenda kwenye Biblia fulani imeandika, na mimi nikaenda kuchukua kuangalia kwenye Biblia, kweli nikakuta kuna barua humo. Then akasema nikifariki basi nimeandika mambo ya kisheria humo ya urithi. Alipofariki nikamchukua mimi katibu wangu, tukaenda tukaambia wale ndugu wakutane. Somo lilikuwa kama la leo. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani ilikuwa somo lenyewe hili lenyewe Jumapili jioni. Sasa asubuhi tumetoka kulisoma tuko vizuri, alafu somo hilo. Sasa wamekaa pale. Sasa urithi wenyewe ilikuwa kuna nyumba, kuna mashamba ekari 4 za miwa. Ekari ngapi? Kule wanalima miwa hii ya sukari. Sasa wenyewe wako 8. Wako wangapi? 8. 8 si 10 si ngapi, hata sikumbuki vizuri.
Sasa nikaambia kuambia kwanza, wakati yule mgonjwa walikuwa hawataki kwenda kumuona. Kwenye shida ya kwanza niliona ni hiyo. Nikaandika, nikajua hata alichokiandika hakitaendana na wao kupewa kitu. Kwa sababu ilikuwa hawaendi kufanya nini? Kumuuguza, nakagua muda mrefu. Kwa hiyo nilikuwa wakati huo nafanya upatanisho, jamani, nendeni mkamuone mgonjwa, na mlikuwa na mgonjwa naye wasamee hawa, tunaenda tunafanya hivyo. Sasa inshallah wenyewe waje, haya hivyo hivyo mpaka akafariki. Haya sasa kwa hiyo nilikuwa najua mzigo huo ndani hauendani na hiki, kwa nikaanza kuandaa na somo lenyewe nikalitumia hili la Yesu na utajiri na kugawiwa urithi. Mtu wewe, nani aliyeniweka mimi kuwa mgawaji kati yenu? Uzima wa mtu haupatikani katika haya mambo. Katika wingi wa mali alizonazo. Yaani Yesu amemwambia uzima wa mtu au uhai wa mtu haupatikani katika wingi wa mali ulizonazo. Uhai wako haupatikani humo. Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo nayo ni hekima. Uhai wako haupatikani katika wingi wa mali hizo ulizonazo, haupatikani humo. Kwa sababu kadiri ya kumbukumbu, kadiri ya Injili ya Mathayo sura ya 4 aya ya kwanza na kuendelea na Luka 4:1 kuendelea, Yesu alipojaribiwa, alipoambiwa na shetani, akiambiwa uhai wake uko katika mikate, Yesu akajibu, mtu haishi kwa mkate tu. Sababu uhai wa mtu haupo katika wingi wa mikate, wingi wa mali, wingi wa fedha, wingi wa chakula. Upo katika neno linalotoka kwenye kinywa cha nani? Cha Mungu. Kwa hiyo neno la msingi sana hili. Ndio maana shikamata neno, shikilia neno, njoo kwa Yesu ambaye ndiye somo la pili linatusisitiza. Sasa baada ya kupiga maneno yangu nikaeleza na hivyo, sasa tuusome. Wakasema tusome, nikaona hajajiandaa, nikaahirisha. Kesho yake nikarudi. Tukaanza tena maandalizi. Nikamwambia padri, wakaniambia padri wanapiga siasa, wewe tusomee. Sasa nilikuwa naangalia wale walikuwa wakina mama ndio wengi, waume zao na wenyewe wapo, wenyewe sio wahusika wa urithi, lakini wapo. Sasa baada ya kusoma wote wakaanguka kilio, wote wakalia. Tumsifu Yesu Kristo. Wakaanza kulia. Sasa mimi nitaka nicheke, lakini basi nikawaambia nipe nani yangu, nikaurudisha. Nikaenda nao nyumbani. Sasa wakabidhi, sasa hawaelewi, kwanza wameanza kulia. Kwa hiyo wataanza kugombana tu. Wakasema wanaenda mahakamani, nikamwambia nendeni. Mahakamani mimi nikaitwa nikaenda kukabidhi. Mahakama ilivyoendelea nayo. Kwani walipewa nafikiri haki? Tumsifu Yesu Kristo. Sasa watu wenyewe walikuwa wanagombania ka kitu ambacho cha ajabu. Kama wangegawanishwa, wangegawanishwa nusu eka kila mtu. Sasa ni kitu cha maana cha kulilia. Kwa nini usipambane na hali yako wewe upate ya kwako, amana yako mwenyewe, ili uendelee na maisha yako? Sasa na ninyi pia watoto wenu msije mkawafanya wakawa namna hiyo, ya kwamba wakaanza kusubiria baba afe, mama afe, na ndugu wengine wagawane mali, kwa sababu kuwapa urithi wa Kristo, urithi wa ufalme wa Mungu ambaye ndiyo sala, kuwasisitiza kwenye mambo ya maana yanayoendana na hekima, ukabakiza kwenye mambo ya ubatili, mambo ya dunia hii ambayo ndiyo changamoto. Kumbe basi katika haya yote lazima tuwe na hekima hiyo. Ndio maana Yesu akamwambia, ndugu wewe, nani alinifanya mimi kwa mgawaji? Kuna utaratibu. Na akamwambia jiepushe na choyo, kwa sababu uhai wa mtu hapo katika wingi alivyo navyo. Akaeleza ile mithali ambayo ilionekana yule tajiri ana vya, kwa kweli yeye alikuwa na mashamba, ni nini tunamuita kabaila. Kabaila ndio watu wenye mashamba. Bepari ni mtu mwenye maviwanda na nini. Kabaila yule alikuwa kwa kweli amelima vizuri, ana maghala ya kutosha. Akaiambia nafsi yake, sasa ule huu, kwa sababu kwanza nitavunja ghala zote kanuni, afu nitengeze moja kubwa. Ni sawa sawa na wewe pale una nguo nyingi hujawahi kuigusa hata siku hii. Yaani hujawahi kuivaa nguo ya chumbani kwako. Unazo kama 800 au 200 au 100. Kwani mwili wako si huo wote? Nguo 10 zinatosha. Sasa wewe hizo 100 ngapi hizo unazivaa? Viatu. Gawa kwa mwingine bana. Tumsifu Yesu Kristo. Hebu acheni. Yaani gawa kwa mwingine. Uwe manguo yako mpaka ukumbuki tena na ipi ni ipi ulinunua lini, na kila tokeo ndio leo umo. Vitu hivi gawana na wengine, wape wahitaji wako wengi, wape. Yaani watoe vitu. Yaani hapo unapotoa ndipo unapata na nafasi na hewa nzuri ya kuweza kuweka vingine vipya. Kwa hiyo toa vitu vya zamani alafu kuwa na nani. Na wazungu wana utaratibu huo mzuri sana. Vitu vikishapitwa na wakati unaviuza kwa bei ndogo, viende huko. Alafu Kristo mwenyewe anatuambia uhai wetu hauko katika hivyo wingi wa vitu tulivyo navyo. Na hivyo basi katika mwaka huu tuliombee taifa letu, tuende katika mchakato huu ambao unaonekana ni wa uchaguzi, uongozwe na Mwenyezi Mungu, tuwe na lengo la kuendeleza nchi yetu. Wote wenye malalamiko wasikilizwe na hatimaye tufikie mwafaka. Tutakuwa na novena mwezi huu, sasa sijakumbushwa vizuri, lakini tutaanza novena ya kuliombea taifa, na naomba tushirikiane katika haya yote. Kupitia maombezi ya mama yetu Bikira Maria ambaye anatupenda, basi aweze kulisaidia taifa letu liache ubinafsi, uweze kusaidia viongozi wetu wawe na muono na hekima ya kimungu na kujaliwa neema na baraka na kuendana na utaratibu unaoendana na Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu.